Mkoa wa Mbeya linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi wake wa mkoa wa Mbeya kwa kuhakikisha kwamba inafanya operesheni pamoja na misako na doria zenye tija kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio na wananchi wanaishi kwa amani katika mkoa wa Mbeya. Na katika misako hiyo ambayo nimesema pamoja na operesheni ambazo tumezifanya, yapo mafanikio ambayo yameweza kupatikana kwa kipindi cha kuanzia mwezi huu wa Januari mwaka 2025, ambapo watuhumiwa 979 hawa waliweza kukamatwa kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo unyang'anyi wa kutumia nguvu, kupatikana na nyara za serikali, kupatikana na silaha, kupatikana na madawa ya kulevya pamoja na makosa mengine mbalimbali kama vile kujeruhi na makosa ya mauaji. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na askari wenzetu wa Jeshi la Uhifadhi la Wanyamapori, yani TANAPA, na washikilia watuhumiwa wanne ambao ni Dadram Aladadi miaka 74, huyu ni mkazi wa Igalako, Daudi Masegwa miaka 55 mkazi wa Mahango, Mkombe Matias miaka 34, huyu ni mkazi wa Mwatenga, na Doto Diamond miaka 39, huyu ni mkazi wa Mwatenga, kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali meno ya tembo. Watuhumiwa walikuwa walikamatwa wakiwa na jino moja zima na vipande viwili vya meno ya tembo katika mfuko waliokuwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi, wakiwa wanasafirisha kutoka nyumbani kwao, yani kwa huyu mtuhumiwa mmoja anayeitwa Dadram Aladadi, wakitafuta mteja. Na ndio katika harakati hizo jeshi la polisi likishirikiana na wenzetu wa jeshi la uhifadhi yani TANAPA tuliweza kuwatia nguvuni. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia Faraja Majengo miaka 19, mkazi wa kijiji cha Majengo wilayani Chunya, Fidelis Mdutu miaka 25 na Charles Lighton Mfilinge miaka 39, wote ni wakazi wa Iyowanza wilayani Mbarali, kwa tuhuma za kupatikana na silaha bunduki aina ya gobole mbili bila kuwa na kibali cha umiliki wa silaha hizo. Watuhumiwa walikutwa njiani na askari waliokuwa doria katika kijiji cha Majengo na wakielekea katika kijiji cha Iwalanji, na walipofanyiwa upekuzi ndipo walipokutwa wakiwa na silaha hizo pamoja na goroli 228 ambazo wanazitumia katika silaha hizo kwa ajili ya kuwinda wanyama, fataki, vipande vya nondo 16 na unga wa baruti. Hivi vyote walikutwa navyo katika mifuko, na hawa ni wawindaji haramu wa wanyama wetu. Na katika upekuzi huo pia walikutwa na mnyama swala ambaye tayari walikuwa wakisha muwinda bila kuwa na kibali cha kufanya hivyo. Sambamba na hayo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wengine wawili ambao ni Innocent Mendrad Komba mwenye umri wa miaka 48, huyu ni fundi seremala mkazi wa Itunge Kyela, mkazi wa wilaya ya Kyela eneo linaloitwa Itunge, na mtu mwingine anaitwa Zawadi Jackson Mwakijoro miaka 32, huyu ni mwandishi wa habari au ni mwanahabari kwa namna nyingine, mkazi wa mtaa wa Butiama wilayani Kyela. Hawa walipatikana na vifurushi 142 vya madawa ya kulevya aina ya bangi vyenye uzito wa kilo 142 mpaka sasa hivi baada ya kupimwa na mamlaka husika. Watuhumiwa walikuwa wakisafirisha dawa hizo za kulevya kutoka boda ya Kasumulu Kyela kuelekea Kyela mjini kwa kutumia gari yenye namba za usajili namba T 969 BLZ aina ya Toyota Visitor, na dawa hizo za kulevya zilikuwa kwenye mifuko mitano ya sandurusi iliyokuwa imewekwa mithili ya kwamba wanasafirisha marobota ya nguo. Kwa hiyo kutokana na umahiri wa askari wetu wa jeshi la polisi, kulingana na taarifa za siri walizokuwa wamezipata, waliweza kutoa taarifa na ndipo waliweza kukamatwa watu hawa wakiwa na vifurushi hivyo 142. Aidha, watuhumiwa wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya ambao ni Lawrence Mgala miaka 24, Stefano Mwamlima miaka 22 na Mwatendela miaka 23.
Pamoja na Samuel Mwashamba miaka 24, wote wachimbaji wadogo wakazi wa Singiri wilayani Chunya. Hawa wanashikiliwa kwa kuuza madini ambayo si madini halisi, isipokuwa ni madini ambayo wanatengeneza na kuwahadaa watu kwamba ni madini ambayo katika kuiangalia wao walisema kwamba yana gramu 1.41 na walimuuzia mnunuzi ambaye anaitwa Jordan Soda mkazi wa Chunya. Watuhumiwa hawa ambao nimewataja wamekuwa wakifanya kazi hii ya kutapeli, ambapo tukio la mmoja wapo walioweza kulifanya mwaka jana tarehe 31 mwezi wa 12 ni ambapo waliuza madini hayo bandia gramu 10 na kulipwa kiasi cha shilingi milioni 1,480,000 wakihadaa kwamba ni gramu, ni dhahabu halisi, kumbe sio. Pia katika mwendelezo huo wa msako ambao tumeendelea kufanya, walikamatwa mtuhumiwa Corneli Nkeke Mwakibinga miaka 22, mkazi wa Uzunguni Chunya, kwa tuhuma za kujihusisha pia na matukio ya uvunjaji na wizi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya. Taratibu zinaendelea kukamilishwa ili mtuhumiwa huyu aweze kufikishwa mahakamani. Lakini katika mwendelezo wa kumhoji mtuhumiwa huyu alikutwa na mali za wizi ikiwemo TV moja aina ya inbox inchi 43 yenye thamani ya shilingi milioni 900,000, lakini kuna kuwa na kingamuzi cha Azam chenye thamani ya shilingi 100,000, remote mbili za Azam TV, mali ambazo zimeweza kutambuliwa na mhanga katika tukio hilo ambaye ni Elena Kapoja mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Uzunguni katika wilaya ya Chunya, ambaye alivunjiwa nyumba yake na kuibiwa vitu hivyo. Bado jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na jitihada za kupambana na kuzuia ajali za barabarani, ambapo tumeweza kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya madereva na watumiaji wengine wa barabara na kuhakikisha kwamba operesheni mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani wanakamatwa na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Januari mwaka 2025, jumla ya makosa ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani yaliyokamatwa yalikuwa ni makosa 9647. Aidha, jumla ya madereva 11 hao waliweza kufungiwa leseni zao za udereva kutokana na kufanya makosa hatarishi ikiwemo mwendo kasi na kuyapita magari mengine katika maeneo hatarishi ambayo tumekwisha yazuia, na tunawahitaji sana madereva hao wazingatie sheria na alama zilizokwisha wekwa kuhakikisha kwamba maeneo ya miteremko wanachukua tahadhari kubwa kuepusha ajali. Lakini kwa upande wa mafanikio ya kesi, niseme kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha mwezi wa Januari 2025 mpaka leo hii, jumla ya kesi zilizofikishwa mahakamani ni kesi 979 na kati ya hizo kesi 186 zilipata mafanikio, ambapo watuhumiwa walikutwa na hatia na kuhukumiwa vifungo vya kwenda jela na wengine kulipa faini. Kwa hiyo kesi 673 bado zipo katika mahakama kwa hatua mbalimbali. Kwa upande wa mafanikio katika kesi zilizopelekwa mahakamani, katika wilaya ya Kyela kuna kesi ambayo ilikuwa inamhusu Albert Jamson Mkumbwa mwenye umri wa miaka 28 na Lugano Dickson Mwakalukwa miaka 27. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Kasumuru katika wilaya ya Kyela. Hawa walipatikana na kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Watuhumiwa hao walikutwa na madawa hayo katika nyumba zao za kulala, nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina kama Nemele Guest House iliyopo maeneo ya Matenki, kata ya Ikimba, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya. Hukumu hiyo ilitolewa mbele ya Mheshimiwa Andrew Njau ambaye ni hakimu mkazi wa wilaya hiyo na iliongozwa na wakili wa serikali wa mamlaka ya kudhibiti na kusimamia madawa ya kulevya, ambapo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ndipo hukumu hiyo ilisomwa na hawa watuhumiwa wakapatikana na hatia hiyo ya miaka 30 jela. Wakati huo huo, katika mahakama ya wilaya ya Kyela pia mtuhumiwa anaitwa Castro Kiswigo Mwakalinga, miaka 20. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Ibara, wilaya ya Kyela. Huyu alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka alilofanya kwa mtoto wa miaka 5. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho cha kumbaka huyu mtoto wa miaka 5 na ushahidi uliokusanywa na kupelekwa mahakamani na mashahidi kutoa ushahidi, mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Paul Barnabas na mwendesha mashtaka wa Jeshi la Polisi mkaguzi msaidizi Paul Bihemo Dawa Mayengera aliweza kusoma hukumu hiyo baada ya ushahidi kukamilika na huyu mtuhumiwa kupatikana na kifungo hicho cha kwenda jela maisha. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunatoa wito kwa jamii kwanza kutii sheria bila shuruti na kujiepusha na vitendo vya uhalifu ambavyo vinafanyika katika jamii, kwa sababu Jeshi la Polisi kama mnavyojua linaendelea kufanya misako na linatoa elimu, lakini tumefikia sehemu tumeona kwamba pamoja na kutoa elimu bado kuna wachache wanakengeuka, na ndio maana tukaona ni vema sasa tushirikishe na wadau wengine kama vile TANAPA kwenye upande wa uwindaji haramu wanatusaidia, lakini pia kwenye upande wa madawa kulevya kuna mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa kulevya na wenyewe tunashirikiana nao. Na kwa upande wa usalama barabarani pia tunahakikisha kwamba wadau wote wa usalama barabarani na watumiaji wote wa barabara wanatupa taarifa kwa wale madereva ambao wanakiuka taratibu, ili sisi Jeshi la Polisi tuweze kuchukua hatua kwa haraka ili kuepusha madhara ikiwemo vifo na majeruhi kwa watu ambao hawahusiki.